Vipi? Hii ni Little Town Media na hapa ni kwenye mashindano makubwa kabisa yanaitwa Kilonga Cup, na moja kati ya mashabiki ambao wanapenda sana mpira wanakuja kila wakati na misimu yote amekuwa akihudhuria kwenye mashindano haya ni huyu bwana mkubwa hapa MC. Mambo vipi?
Eh bwana, poa. Mambo vipi?
Kabisa, shwari sana.
Ndio.
Nini ambacho kinakusukuma unakuja kila siku hapa
Ya kikubwa ni kupenda mpira. Hilo ndio jambo kubwa.
zaidi?
Ukipenda mpira hapa lazima utafika.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Musa Chando. Ni MC lakini vile vile ni kocha. Mwaka jana nilikuwa kocha wa Kitopeni. Sasa ni miaka 3 mfululizo. Lakini mwaka huu kidogo nime step down, kuna wengine wanaendelea na kazi.
Umewachia vijana.
Ya, waendelee wafanye kazi.
Ina maana gani kwako kwa mashindano haya ya Kilonga Cup Bagamoyo?
Ya Kilonga Cup Bagamoyo ina maana kubwa sana kwangu, ukiachana na burudani, hasa kwa sisi wapenzi wa football. Lakini kitu kingine ni kwamba Kilonga Cup inatuunganisha. Hapa tunakuja watu wengi, tunakutana. Unajua siku zote kwenye michezo ndipo watu huwa wanajenga urafiki, wanajenga udugu, sababu unakutana na watu mbalimbali. Lakini Kilonga Cup imefungua fursa za kibiashara. Nadhani unaona kina mama ntilie wako hapa, kuna wachuuzi wadogo wadogo tunaona hapa wanafanya biashara zao. Wapo wanauza machungwa, wapo wanauza nyama choma, wapo wanauza karanga, uji. Yote hii inajenga uchumi wa Bagamoyo. Kwa ukiangalia taswira ya Kilonga Cup ni dhana pana, inabeba mambo mengi sana. Ukiachana na furaha tunaipata uwanjani, kujenga ujamaa, udugu, lakini vile vile ni fursa kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wanazidi kujitokeza.
Mambo vipi?
Freshi.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Unafanya biashara naona hapa. Unajisikiaje kuwa kwenye mashindano haya ya Kilonga Cup na unajipatia kipato?
Najipatia kipato, ila tu hapa ninachoumia zaidi sisi wafanya biashara tusaidieni tuingie bure.
Msitoe hela.
Maana hiyo bukubuku afu ukiangalia mu biashara inabaki. Mnabidi mtusaidie tu tuingie bure.
Wazo lako limefika. Shukrani sana. Oh, Mwarabu njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza mambo. Mambo vipi?
Freshi.
Kama kawa.
Safi tu.
Jana ulikuwa mwalimu.
Ndio.
Leo shabiki.
Ndio.
Mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Saidi Abed Saidi maarufu Mwarabu au Beri.
Mashindano ya Kilonga Cup yana maana gani kwako kwa Bagamoyo?
Ndio. Mashindano ya Kilonga Cup yana maana kubwa tu kwenye jamii na kwa wilaya kiujumla. In short, tumpongeze sana huyu jamaa kwa hii idea ambayo ametuletea. Inatupa burudani, inatuweka pamoja. Kuna mambo mengi kwa kifupi, kuna faida nyingi na pia inakuza vipaji wa vijana wa Bagamoyo.
Naona mshikaki nini, juisi.
Si unajua kuna vionjo vionjo vidogo vidogo uwanjani hapa.
Bwana poa sana.
Asante sana.
Mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Unaitwa nani?
Sara Martin Maturu. Sara Martin Maturu.
Kutokea wapi?
Majikosti.
Wewe shabiki una timu yani hapa. Okay. Mashindano kwa ujumla ya Kilonga Cup yana maana gani kwako?
Yanatupa fursa nyingi kama wenye biashara wanafanya biashara, tunakula burudani. Yani unapoteza muda lakini ukija hapa kidogo unafurahi. Unaangalia mechi mbalimbali, unaangalia wachezaji mbalimbali, unaangalia vipaji. Kwa hiyo tunafaidi kama hivyo.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa bahati iliyoje tumekutana na mwanzilishi na mkurugenzi wa mashindano haya ya Kilonga Cup kwa misimu yote sita. Tunatamani kufahamu sasa, amekuwa akiandaa mashindano haya kwa misimu yote. Sasa tunahitaji kufahamu utofauti wa mashindano mengine yaliyopita na haya ya msimu huu wa sita. Mkurugenzi, karibu.
Asante sana.
Kwanza mtazamaji angependa kufahamu majina yako yote na utuambie utofauti sasa wa misimu iliyopita na msimu huu.
Naitwa Yusuf Kilonga, ndio mkurugenzi wa mashindano haya ya Kilonga Cup ambayo tupo msimu wa 2025 kwa maana ya msimu wa sita, na utofauti wa msimu uliopita na msimu huu tofauti ziko kubwa na ziko nyingi. Kwa mfano hamasa, ukianzia kwa mashabiki ambao wao ndio kwao burudani au ndio limekuwa ni jambo kubwa kwao kwa mpira huu wa Bagamoyo, kwa mwitikio, kwa maana ya kwamba toka tulivyoanza mwaka wa kwanza mpaka mwaka jana, hata ule mwitikio wa watu katika uwanja Ulikuwa si mkubwa sana, lakini kwa mwaka huu watu wamekuwa wengi sana. Kama unavyoona kwamba unaweza kukuta toka saa 9 watu tayari wana hamasa ya kuingia uwanjani kutaka kujua leo kutatokea nini kwenye hizi mechi, na vile vile ugumu wa mechi pia ni jambo ambalo kwa mwaka huu limeongezeka kutokana na timu nzuri na kujiandaa kwa zile timu, na wingi wa timu pia ni jambo ambalo mwaka huu limeongezeka na lina utofauti na mwaka jana. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa tuna makundi 4, lakini mwaka huu tuna makundi 6 na ya timu tatu tatu. Kwa kuna timu 6 hapo zimeongezeka katika msimu wa mwaka huu 2025 kwa msimu huu wa 6. Na ukiachilia hayo pia zawadi, kwa mwaka jana tulitoa mshindi wa kwanza milioni 4 kwa milioni 2, na kwa mwaka huu tunatoa milioni 5 kwa milioni 2.5 pamoja na kikombe kwa mshindi wa kwanza na medali, na kwa mshindi wa pili pia atapata milioni 2 na laki 5 na medali. Kwa hiyo utofauti upo mkubwa sana kama ambavyo hivyo nilivyoeleza na mnavyojionea wenyewe katika uwanja huu wa CCM Mwanakalenge.
Mkurugenzi, mimi nashukuru sana na nikupongeze kwa hayo yote ambayo umeweza kuyafanikisha. Labda kuna zawadi zozote za mashabiki ambazo umeziandaa? Mwaka jana tuliona kuna zawadi ya kikundi cha ushangiliaji bora. Mwaka huu likoje hili?
Pia hilo tumelitazama kwa namna yake au nimelitazama kwa namna yake. Mwaka huu pia ipo na tumeweka katika mfumo tofauti kidogo. Kwa mfano kikundi cha hamasa kitakachoongoza, kwanza tutatoa zawadi 3 kwa hamasa kwa mwaka huu. Kuna kikundi cha kwanza cha hamasa, kikundi cha pili cha hamasa na cha tatu. Hivi vyote hivi vitapata zawadi. Cha kwanza kitapata 400,000, cha pili kitapata 300,000 na cha tatu kitapata 200,000. Yeah.
Na nilisikia sikia kwamba kutakuwa na mtu mmoja ile one man army inaitwa, akishangilia vizuri basi na yeye ana kifungu chake pale.
Yeah.
Labda ungeweka wazi kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi.
Hiyo ipo kwa sababu tumeona kwamba hizi hamasa ziko za aina nyingi. Kuna hamasa za watu wengi, lakini wakati mwingine kuna hamasa ya mtu mmoja mmoja, ambavyo kama mwaka jana na mwaka juzi tulikuwa tunaona anakuja mtu tu mwenyewe peke yake, ana kitu chake amekitengeneza, anakuja na kipresent hapa katika mashindano haya. Sasa unashindwa kumjua yule unamweka katika nafasi gani. Lakini kwa mwaka huu tumeona jambo hilo tuliweke peke yake. Kwa hiyo hilo pia tumeliweka peke yake, na pia huyu ana zawadi yake ambaye pia atapata huyo shilingi 200,000.
Mimi nakushukuru sana mkurugenzi, labda kuna lolote la kuambia mashabiki na wapenzi wa mpira wa Bagamoyo, mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla?
Ninachoweza kuambia kwamba Kilonga Cup 2025 imeanza kwa msimu huu wa 6. Tunawaambia walioko mbali wasogee, mashindano ndiyo haya, wao tunawahitaji waje kwa wingi uwanjani, wajitokeze, waangalie burudani. Na kingine pia tuwe na hali ya utulivu na hali ya usalama kama ambavyo nchi yetu ilivyokuwa tulivu na Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, nchi imetulia vizuri na kila kitu kinakwenda kama ambavyo tulivyokipanga.
Tunaenda kwenye uchaguzi mkurugenzi, na tunahitaji amani kweli kweli. Usalama wa raia na mali zao umehakikishwaje hapa uwanjani?
Hapa tumehakikisha baada ya kuwasiliana na OCD wa Bagamoyo na kumpelekea barua na yeye kuweza kutusapoti katika hili na kututetea ulinzi. Kwa hiyo hapa kuna ulinzi tosha, hapa tuko chini ya usalama mzuri tu toka tumeanza mashindano haya, na kwa mwaka huu wote yataenda vizuri kabisa kwa sababu tumehakikishiwa ulinzi na jeshi la polisi la Tanzania.
Mimi nakushukuru sana na Mungu ni mwema. Basi nakutakia kila laheri kwenye mashindano yote haya mpaka yanaisha na misimu inayofuata.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Little Town Media pamoja na unayefuatilia mashindano haya ya Kilonga Cup. Huyo ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa mashindano haya makubwa kabisa kwa mkoa wa Pwani, yanafanyika hapa Bagamoyo, yanaitwa Kilonga Cup. Mimi ni Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media. Asante sana, mpaka wakati mwingine basi, kwa heri.